Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Okay, Queen, mambo vipi?
Za wewe.
Mzima?
Na namshukuru Mungu.
Umependeza sana. Musa nisaidie pia juu mpaka chini. Unaweza kurotate hivi bana. Afu ujue umeenda age lakini kama mtoto.
Of course mimi ni mtu mzima, lakini mtu mzima ambaye narudi ni utotoni. Yeah.
Nice. Leo ni special day kwa mama, special day kwa wifi pia. Kwako unaipokea?
Ni kitu kizuri pia, si kitu kibaya, si kitu cha kuchosha, ni kufurahisha kutokana kwamba hakuna mtu alikuwa anategemea wala kuwaza. Kwa hiyo vitu kama hivi vikitokea, lazima kama ukiwa na uwezo unafanya kitu kikubwa zaidi.
Nimemwona baba hapa leo. Naona mahusiano yenu wewe na baba sasa hivi yako poa.
Namshukuru Mungu. Yes.
Chochote ambacho pengine unaweza ukashare na sisi ambacho hatukifahamu kuhusiana na safari yake ya kwenda India kutibiwa?
Inshallah Mwenyezi Mungu ndo anajua kila kitu, sio kila kitu tuanze kuongea kwa sababu tayari tushakiana remit ya kwake yeye na sisi pia katika maongezi. Kwa hiyo lazima hivyo vitu vingine vitaendelea tu kufanyika na watu wataona pia. Yes.
Wasafi Festival hii hapo umejiandaje pia?
Mama, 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 mama. Baraa zito.
Hii hapa sasa. Alafu pia kuna story kwamba kuna uwezekano leo Mondi akamvalisha pete Tanasha, sio story?
Hilo silijui, hilo silijui.
Unatamani?
Ni surprise, mtaviona mpo ndani.
Unatamani? Unatamani?
Hata wakiona sasa hivi niko tayari.
Anyways, tumalizie na hii hapa. Kwenye ngoma yako ya Tawire, mwishoni kule unasema babu ndio hivyo bwana, maana sasa hivi ni miaka 10 ananizungusha tu sijui nini nini, ni kama dongo kwa Hamisa Mobetho. Was it?
Sio kweli.